Mtazamaji wa TBConline, kama unavyojua sekta ya utalii ni moja ya sekta nyeti hapa nchini ambayo imekuwa ikisaidia serikali kwa namna moja ama nyingine kukusanya mapato yake stahili kupitia watalii wanaokuja hapa nchini. Katika kuhakikisha sekta hii inafanya vizuri, Umoja wa Ulaya kupitia mradi wake wa KUWA imesaidia magari mawili kwa ajili ya kwenda kusaidia jumuiya 12 zilizoko katika maeneo mbalimbali ya uhifadhi kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao ya kuweza kulinda rasilimali za asili hasa wanyamapori.
Naitwa Fortunata Msofe, ni kaimu mkurugenzi idara ya wanyamapori, Wizara ya Maliasili na Utalii. Mkurugenzi wa Honeyguide Foundation ambaye aliwezesha upatikanaji wa fedha takriban euro milioni 1.2, ameweza kuonyesha kabisa kwamba huu ni mwanzo tu wa kusaidia jumuiya hizi 12, lakini kama tufahamuvyo tunazo jumuiya kama 22 ambazo zimeshaidhinishwa na kutangazwa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, na hivyo tunaamini kwamba hii itakuwa ni chachu ya kuwezesha wanajumuiya wa WMA kufanya kazi zao vizuri. Kama tulivyosikia, kuna changamoto kubwa ya uingizwaji wa mifugo kwenye maeneo haya ya jumuiya, na hivyo kazi ya kwanza itakuwa kwenda kuhakikisha kwamba tunaondoa mifugo kwenye maeneo haya, kwa sababu lengo ni kukuza utalii na hatuwezi tukawa na utalii kwenye maeneo ambayo yamevamiwa na mifugo. Kwa hiyo kwa namna ya pekee niweze kushukuru Umoja wa Ulaya kwa kuwezesha jumuiya hizi, na niweze kuwaomba viongozi wa jumuiya hizi 12 wahakikishe kwamba wanatekeleza malengo ya mradi huu ili kuwezesha sasa jumuiya nyingine pia ziweze kufadhiliwa kupitia Umoja wa Ulaya, lakini mashirika kama haya ya Honeyguide Foundation na mashirika mengine ambayo yamekuwa yakifanya kazi na jumuiya hizi kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii.
Naitwa Saidi Rashidi Masudi, ni mwenyekiti wa jumuiya zote za wanyamapori Tanzania. Leo tumepokea magari kutoka kwa mradi wa European Union na tunategemea kufanya kazi na jumuiya vizuri sana. Tunaamini hizi jumuiya tangu zamani zilikuwa zinafanya kazi zake kwa kusuasua, lakini leo tulipopata magari haya na wataalamu wapo kupitia CWMAC, kwa hiyo tunaamini tunaenda kuzisaidia hizi jumuiya, kuzisaidia kufanya kazi mpaka zenyewe zijiendeshe, ili serikali ituamini kwamba tunafanya kazi za uhifadhi bila kusuasua. Na kule kwa wananchi kuna changamoto nyingi zipo, zikiwa hizo za ujangili. Tunaamini tunaenda baada ya kupata mafunzo ujangili unaenda kukomeshwa bila tatizo lolote.
My name is Damien Bell and I'm the Executive Director of the Honeyguide Foundation.
Great. What's happening here today?
Today we're very excited because we have a project called KUWA, and this project is about building the capacity of these WMAs, 12 WMAs in Tanzania, as well as building the capacity of CWMAC, that is the Community Wildlife Management Area Consortium, so that they are able to drive their WMAs in the future and get them to deliver for both people and wildlife. If you want to have any good business to run, anything, you have to have good governance and management. And the opposite is the same. If you have poor governance, poor management, everything falls down. So those are the two real problems, is getting them funding in, getting good governance and management working in wildlife management areas, and then in the end, making sure that the communities receive benefits, improve their livelihoods from these. And I think if that is achieved, then that is the goals. And when they're going to train governance or do peer-to-peer and meet different communities, these cars will be critical for moving the experts around.
Mimi ni Emmanuel Samuel na kusii, endelea kutembelea kurasa zetu za TBConline ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBConline. Mpaka wakati mwingine.